De toute consolation. Mara nyingine tunatafuta njia za kufarijika, wengine wanatafuta njia za ulevi kuwa njia za kufarijika. Wanajitolea kwa drogue kusudi wasahau mateso, wasahau tabu zao. Nafikiri akilewa atasahau tabu zake. Na waona watu wengi wanapoenda kule Gabiro, wanapoenda kule Makao, wengine wanaenda wamekunywa madawa, wamelewa, na wengine wanaenda wakileta fujo na kelele ambazo sizo kelele za furaha na za tumaini, lakini ni kelele za ulevi. Lakini kuna njia nzuri ya faraja, kwa sababu Mungu ni Mungu wa faraja yote. Nilipata nafasi ya kuweza kufikiria kuhusu uwezo wa imani ambao na mambo mawili ya lazima sana, ambayo ya kwanza inaitwa hakika na ya pili inaitwa tumaini. Mambo mawili muhimu ya faraja tunaita hakika na ya pili tunaita tumaini. Iko ndani ya kitabu cha Waebrania sura 11 na mstari wa kwanza. Inasema imani ni kuwa na hakika ya maneno yatarajiwayo. Yale maneno kusema kukuwa na hakika ya maneno yatarajiwayo, une ferme assurance des choses qu'on espère. Niliona kwamba iko njia nzuri ya faraja. Tasoma andiko hilo kwa wepesi kabisa kwa kukomboa muda. Basi imani ni kuwa na hakika ya maneno yanayotumainiwa, kusadiki sana maneno yasiyoonekana. Nataka kusema maneno muhimu ambayo yako katika sura hii ya 11 ya Waebrania, ambayo ni sura inatuhakikishia uzuri, udamani, uwezo, faida ya imani. Na ni sura ambayo inaonyesha pia wasujaa wa imani, les héros de la foi. Sio kwamba wasujaa wa imani waliishi tu furaha, lakini pia wasujaa wa imani walipitia vipindi pia vya mateso. Wale wasujaa wa imani walikutana pia maneno ya kufa, waliafronte la mort. Wale wasujaa wa imani wamoja wakafunguliwa wakaokolewa kwa imani, na wengine wakakufa katika imani. Nasema tena, wamoja wakaokolewa kwa imani, kama vile habari za Danieli ambaye alitupwa ndani ya tundu ya shimo kubwa ya simba. Kwa imani Bwana akamuokoa. Wengine wakapitia moto. Shadrach, Meshach, Abednego walitupwa ndani ya tanuru moto na moto haukuwaunguza. Yote kwa imani. Lakini tena kwa imani wengine wakakatwa na misumeno.
Kukatwa na misumeno ni kwamba waliuawa na wakakufa. Misumeno haikukatala kuwakata, aseme kwa sababu wako na imani, sasa misumeno itaswata. Hapana, wakakufa. Walisema wengi wao walioteswa wakakufa katika imani. Ni kwamba tunaweza kuelewa maneno mawili muhimu ambayo tutayazungumzia asubuhi ya leo kwa ajili ya faraja. Kuna hakika ya imani, kuna na tumaini ya imani. Neno hili hakika ya imani, kuna hakika ya wokovu, kuna hakika ya uzima wa milele, kuna hakika ya kuhesabiwa haki kwa imani. Hakika ya wokovu ni kwamba kuna Mungu ambaye ni Mwokozi, kuna Bwana Mwokozi ambaye anazungumzia katika Waefeso sura 2 mstari wa 8, inasemekana kwamba tunaokolewa kwa imani, kwa njia ya imani, na neno hili halikutoka kwetu, halikutoka kwetu, ni zawadi ya Mungu, tena si kwa matendo, asije mutu akajisifu. Tumeokolewa, nous sommes sauvés par la grâce au moyen de la foi. Inapangwa vizuri hapo, inapangwa vizuri. Tulipokuwa pale Butembo tulizungumza habari za neema inayotosha, la grâce suffisante de Dieu. Ilikuwa wakati ule mateso yalikuwa mengi, wakati Mtume Paulo alikuwa kiomba kiomba kiomba, lakini jibu aliyopewa haikukuwa uponyaji, jibu aliyopewa haikukuwa ufungulivu, lakini alipewa jibu kwamba neema yangu inakutosha, kwa sababu hata katika udhaifu wako nguvu zangu zitaonekana. Katika madhaifu yetu, parfois Dieu nous parle au travers de nos faiblesses, au travers de nos problèmes, Dieu nous parle. Mungu anajifunua na nguvu zake na upendo wake anaufunua wakati wa udhaifu na mateso yetu. Pale nakumbuka rafiki yangu collègue Pasteur Reverend Musamba ambaye alizungumza commentaire juu ya Petro ya kwanza katika TFC yake tulipokuwa kwa masomo pale ULPGL, na tulikuwa karibu kumupanga jina ya la souffrance kwa sababu alisema mengi juu ya la souffrance. Ni kwamba mateso, unaweza pia mkono juu Reverend Musamba, asante. Mateso, kuna njia Mungu anazungumza nasi, haiko tu kwa furaha, kwa njia ya kutubariki, kwa njia ya kutuponya, kwa njia ya kutupa hiki na kile, lakini pia Mungu anazungumza nasi kwa njia ya mateso. Wakati wa mateso, hata kuna watu wengine hawawezi hata kusikiliza neno la Mungu kama hakuna mateso. Hawawezi hata enda kanisani na kuingia mchumba ya maombi kama hakukuwa mateso. Ni kwa njia ya mateso wengine wamekumbuka tu kidogo, wanakumbuka kuna Mungu, kuna Mungu, kuna sababu ya kuenda kanisani, kuna sababu ya kuomba, kuna sababu Ya kuamini, na wengine naomba aende kwa hospitali mukitanda ya magonjwa, tunasema muniitie pasteur, muniitie mtumishi. Mateso yetu ambayo yaliwapata wengine haiko mapya. Vile ndivyo aliandika katika Wakorintho ya kwanza sura 10 na mstari wake wa 13 ya kwamba mateso ni kawaida, hakuna jaribu lililowapata ambalo halikuwapata watu wengine. Wengine walitangulia katika mateso, mais comment ils se sont comportés quand ils ont souffert, quand ils ont été éprouvés, comment ils ont réagi? Au nom de la foi, kwa sababu ya imani. Mungu anazungumzia neema yake, anasema mumeokolewa, nous sommes sauvés, tunaokoka kwa njia ya neema, ni kwa neema, kwa njia ya imani. Kuna wokovu, habari za wokovu, habari njema ya wokovu. Neema ilitumiwa, ni mkono wa Mungu ambao si mfupi kuokoa. Neema ya Mungu ni mlango ya wokovu. Neema ya Mungu ni njia ya wokovu wetu. Mungu kuokoa wenye dhambi, kuokoa wenye dhambi ni kwa njia ya neema. Wenye dhambi hawaokoki kwa njia ya matendo yao. Tena tukapata hata wale ambao wameokoka, haiko tu mateso ya wenye dhambi. Iko katika Yohane sura 9, watu walikuja kwa Yesu kuhusu mtu mmoja aliyekuwa kipofu. Wakasema, Yesu, tunakuja kukuuliza swali. Kuna mtu amezaliwa kipofu, yuko hapa anateswa. Sasa useme kama ni wazazi wake walifanya dhambi ama ni yeye alifanya dhambi kusudi azaliwe kipofu. Le plus souvent tunaambatanisha mateso na dhambi, lakini ngoja niwaambie, kuna na wenye haki walioteswa. Biblia inasema mateso ya wenye haki ni mengi, lakini Bwana anawaokoa na hayo yote. Hivi wenye dhambi kama vile wenye haki wanapitia mateso, lakini hawa wote wanahitaji neema. Neema ya Mungu inahitajika kwa wenye dhambi. Nilikuwa nikisoma katika kitabu cha Waroma sura yake ni ya 5:20, inasema sheria ilikuja kusudi dhambi ziwe kubwa, lakini pahali dhambi zilipozidi, neema ya Mungu ikazidi sana. Dhambi zilizidishwa. Sheria ilipokuja haikukuwa msaada ya wokovu kwa wenye dhambi. Hata Sabato ilipokuja haikuokoa. Tohara ilipokuja haikuokoa. Na amri 10 zilipokuja hazikuokoa. Kusema usiibe haikusaidia wizi wasiibe. Na fimbo za wizi hazisaidie mwizi kuokoka. Na kama wakikamata mwenye dhambi, katika vitabu vya hekima walisema ukikamata na wenye dhambi unamuweka katika kino umutwange twange, maibu inaanza kuonekana. Ni kuonyesha ya kwamba ugumu wa dhambi ni mkubwa kuliko ugumu wa mawe. Mwenye dhambi habadiliki kwa fimbo. Mwenye dhambi habadiliki hata kwa kumuua, kwa sababu akiuawa atakuwa amekufa katika dhambi zake. Tena inawekewa mtu kufa mara moja, na nyuma ya kufa nini? Hukumu. Ni kwamba vifo vya wenye dhambi Waokowi, lakini kifo ya Mwokozi njo inaokoa wenye dhambi. Kifo ya Mwokozi njo inaitwa neema. Neema ya Mungu. Neema ya Mungu. Wanandi ndio walisema oluko oluita. Onyesha neema, alikufa kwa ajili ya wale aliyohurumia. Alilipa gharama kwa sababu ya neema yake. Alipotupenda akafanya gharama ya upendo wake. Ndiyo tumeokolewa kwa neema, kwa njia ya imani. Kuna hakika ya wokovu kwa kila anayepokea, kwa sababu imani ni mkono wa kupokea zawadi ya wokovu. Mshahara wa dhambi ni mauti, lakini zawadi ya Mungu ni uzima wa milele. Wokovu unatembea pamoja na uzima wa milele. Aliye na mwana ana huo uzima. Kwa maana nilikuwa nafikiri mtu anaweza kupata uzima namna gani tena wa milele. Ilikuwa woga yangu mbele niokoke, ilikuwa woga ya kukufa ilikuwa ndani ya moyo wangu. La peur de la mort et la puissance de la mort ni vitu viwili, uwezo wa mauti na uoga wa mauti vilikuwa vimejaa, vimevamia maisha yangu. Nilikuwa nasoma masomo, lakini swali ya kusema nitapata uzima wa milele namna gani, ile swali ilibaki haikujibiwa. Hakuna kuru moja yenyewe ilijibia ile swali, ikuwe geographie, ikuwe histoire, ikuwe mathématique, ikuwe calcul, sababu nilikuwa napenda pia Kiingereza na wakasema yule mwanafunzi iko anglophone, lakini uoga ya mauti ilikuwa nabakia. Nilikuwa napenda pia psikopeda, nilikuwa napenda kialimu, lakini haikumaliza le vide qui était en moi. Vide yenye ilikuwa mroho yangu ilikuwa kusema na uzima wa milele nitaipata namna gani? Jibu nilipata mara ya kwanza kutuliza roho yangu ilikuwa kusema aliye na mwana ana uzima wa milele. Sasa wakauliza namna nani anataka kupata uzima wa milele? Nikasema na mimi niko hapa nataka uzima wa milele. Sasa tulikuwa watu wawili pamoja na Kakule Kasala yangu. Sasa tukaokoka na wawili ambao wanakubali kupokea nini? Uzima wa milele kwa njia ya imani. Nikapata hakika ya kwamba nimeokoka na nina uzima wa milele kwa sababu kuna Yesu ambaye ninaweza kumpata awe wangu wa pekee. Na nikafanya Yesu awe wangu wa pekee. Unaweza kufanya Yesu kuwa wako wa pekee. Anakuwa mwokozi wako wa pekee, un sauveur personnel. Mara nyingine tunaposema mambo ya imani tunaisema kwa jumla ya watu wote, na tunaanza kusema tunaamini Mungu Baba muumba wa mbingu na dunia. Tunaamini Yesu aliyekufa. Tunaamini na Roho Mtakatifu. Tunaamini. Ile tunaamini haiko imani ya kipekee, iko imani ya eklesia. Iko tunaweza kuimba imani ya pamoja na hauna imani ya kipekee. Iko watu wengi wako na imani ya eklesia lakini hawana imani ya kipekee. Wokovu wetu ni kwa njia ya neema, ni kwa neema, kwa njia ya imani yako, kwa sababu mwenye haki ataishi kwa imani yake, kwa imani yako. Yesu alisema imani yako imekuokoa. Hapana imani yenu, yako ya kipekee, hapana ya baba yako, Ya mama yako. Ndio, kuna consolation ndani ya hakika ya wokovu. Kuna consolation ndani ya hakika ya kuwa na uzima wa milele. Kuna consolation ndani ya hakika ya kuhesabiwa haki. Hakika ya kuhesabiwa haki niliisoma katika Waroma sura 8 na mstari wa kwanza na Waroma sura 5 mstari wa kwanza. Katika Waroma sura 5 mstari wa kwanza nasema, tukikwisha kuhesabiwa haki tuna salama na Mungu. Étant justifiés par la foi, nous avons la paix avec Dieu. Wokovu unatembea pia na kuhesabiwa haki. Ni kwamba hauna hukumu tena. Kuhesabiwa haki ni kwamba hauna nini? Hauna hukumu tena. Mnajua ya kwamba kuna jambo moja, mwenye dhambi anaweza kutenda dhambi lakini hayuko tayari kuhukumiwa kwa dhambi yake. Nasema tena, mwenye dhambi mkosaji, hata naingia ndani ya makosa, ukimfungulia kesi kusema tunakufungulia dossier ya hukumu ya dhambi zako, atasema hapo munihurumie, munihurumie. Na kutangazia ndugu ya kwamba kama duniani tunakosa hukumu ya dhambi zako, lakini mbele za Mungu kuna hukumu ya dhambi zako. Kama jamaa, ndugu na marafiki wanakuogopa na unawaintimide, wanashindwa kukuhukumu kwa dhambi zako, lakini mbele za Mungu utahukumiwa kwa dhambi zako, na vitabu vitafunguliwa na dhambi za watu zitasomwa. Leo kuko système ya radar, kuko système ya satellite, kuko système ya enregistrement ya makosa ambayo kama inaéchapper unaizima mu téléphone, lakini haizimike kule ku satellite. Unaeffacer mbio mbio, una supprimer, una cliquer tu supprimer. Sasa mwenye anafanya checking na kuconsulter téléphone yako anakutulisha supprimer vyote. Sasa kuvisupprimer haisemi na mbinguni vimetoka. Kuna vitabu vya hukumu vina enregistrer kwenye hauwezi cliquer tu hivi una supprimer. Yenye ina supprimer zambi zetu hata katika vitabu vya hukumu ni damu ya Yesu Kristo. Damu ya Yesu Kristo inaondoa zambi na hatia ya zambi na hati hukumu ya zambi zetu inaondolewa. Na ndiyo sababu inaandikwa hakuna hukumu ya adhabu juu ya wote walio katika Kristo Yesu. Il n'y a aucune condamnation. Hiyo nayo inaleta faraja ndani ya moyo wakati unajua mbele za Mungu hauna nini? Hauna hukumu. Ikawa mtu mmoja aliniita anasema, basi fanya haraka ukuje hapa, umuite umonie Kasiki akuje hapa. Sasa nikaenda hapo, akasema watu yote batoke humu, mimi nataka ongea na mchungaji. Watu yote bakatoka na bibi yake akatoka musali. Akasema ninapenda nijitayarishe kukutana na Mungu kwa sababu ninaona sitaishi tena, lakini ninaona siko tayari, ninaona kiambaza ya makosa yangu ikinishitaki, ikinihukumu ya kwamba sistahili kusimama mbele za Mungu. Ninaweza kufanya nini mchungaji? Ilikuwa swali nzuri, ilikuwa swali nzuri kwa injilisti kuweza kutayarisha mtu kukutana na Mungu wake, kwa sababu Biblia inasema ujitayarishe kukutana na nani? Prépare-toi à la rencontre de ton Dieu. Iko vizuri kujitayarisha kukutana na Mungu, inapita kujitayarisha kukutana na mtu yeyote na tribunal. Tribunal zote za dunia haiko hukumu ya mwisho.
Nasema hukumu zote za dunia haiko hukumu ya ngapi? Haiko hukumu ya mwisho. Kuna hukumu ya mwisho. Aliye na neno la mwisho yuko juu ya maisha yako, na akikwambia umesamehewa na hukumu yako imekwisha, na imekwisha kwa milele. Nukta yetu ya kumaliza ya kwanza ilikuwa hakika ya kwamba inaleta faraja. Ni hakika ya wokovu, ni hakika ya uzima wa milele, ni hakika ya kuhesabiwa haki. Ni jambo la kwanza muhimu. Unaweza kukosa mali ya dunia, lakini usikose hakika ya wokovu wako. Unaweza kukosa cheo duniani, lakini usikose hakika ya wokovu wako. Unaweza kukosa chochote, lakini zingatia jambo moja, zingatia imani ndani ya Yesu Kristo ambayo inakuletea hakika ya uzima wa milele, hakika ya wokovu, hakika ya kuhesabiwa haki. Jambo la mwisho ni kwamba kuna neno tumaini. Tulisema imani ni kuwa na hakika ya maneno yatarajiwayo. Taraja ambayo tutaizungumzia na ambayo tunamalizia juu yake ni taraja yenye tunaita taraja ya utukufu, l'espérance de la gloire. Tuseme sote l'espérance de la gloire. Katika Wakolosai sura 1 mstari wa 17 inasema Kristo ndani yetu, Kristo ndani yetu, tumaini la nini? Tumaini la utukufu. Hakuna jambo nzuri la faraja kama tumaini, tena tumaini lenye utukufu. Nasema kwao Mungu alipendezwa kuwafunulia utajiri wa utukufu wa siri hii katika mataifa, iliyo Kristo ndani yenu. Kristo ndani, ukiitumia kunamna yenye iko ya upekee utasema Kristo wapi? Kristo ndani yangu. Kristo ndani yangu ni nini? Ni tumaini la utukufu. Kristo ndani yako, Kristo ndani yangu. Kuna neno nzuri ni tumaini, na neno mbaya ambalo linatesa ulimwengu ni maisha ya bila tumaini. Ulimwengu ukiuliza kesho, utasema sijui kesho itakuwa namna gani. Kesho ya jamaa inaogopesha. Tulikuwa nazoea kuimba ule wimbo pale kwa Steve Turande, Dieu sait si bien ce qui me semble lourd, qui me fait mal, me trouble chaque jour. Il connaît mes besoins, ma peur du lendemain. Avec mon Dieu, je sais tout ira bien. Mungu anajua uoga yetu ya kesho, kwa sababu kuna uoga ya kesho, kwa sababu haijulikane, hatujui kesho. Unajua pale kwenye unaikala na yenyewe imetendeka hapo jana au usiku wa leo, unaweza kuikumbuka, lakini tuna mipaka ya kujua kesho. Tuna mipaka ya kujua utaishi namna gani, utakufia wapi, haujui. Haujui uzee yako itapitika namna gani, na inatuogopesha kuzeeka. Tulikuwa tukiongea mwingine akisema, lakini moi j'ai peur de la vieillesse. Unaogopa nini uzee? Mbona uzee wanasema iko sifa, iko utukufu na Lakini nasema hapana, mimi naogopa kwa sababu ina mateso yake. Unajikuta nguvu zako haziko tena. Ulikuwa nakimbia, huwezi kukimbia. Ulikuwa unafanya facilement mwaka mzima haujagonjwa, lakini ni kidogo hivi na hapo kuna luma kidogo, na hapa tena kulisha luma. Tuna maana watoto wanaanza kujiuliza, tena unagonjwa tena dawa, nasema tena nataka kunywa dawa. Sasa dawa inakuwa njo maisha ya kila siku, kukunywa dawa. La fragilité humaine est grande. Tuko très fragile mpaka unasema finalement mtu ni kitu gani? Mwili, kumbe mtu iko mzaifu kwa kiasi kile, kesho inamuogopesha. Lakini ngoja nikwambie habari njema. Kristo ndani yako nini? Tumaini la utukufu. Kuna utukufu kutoka mwili wa haya utavikwa mwili wa utukufu. Kutoka udhaifu kuna utukufu. Kutoka kushindwa kuna utukufu. Na ule utukufu Mungu aliujumlisha akauweka ndani ya Kristo. Kristo ni utukufu wetu, ni sifa yetu, haiko tu wokovu wetu. Kristo ni utukufu wetu. Bwana Yesu asifiwe. Kuna utukufu ya waamini, kuna utukufu ya kukufa ndani ya imani, kuna utukufu ya watakatifu, la gloire de la sainteté. Lakini pahali dhambi iko hakuna utukufu, na kwa wasioamini hakuna utukufu, kuko haya. Kwa walioshindwa hakuna utukufu, kwa sababu ni utukufu ya washindaji, ni utukufu ya watakatifu, ni utukufu ya wakombolewa, haiko utukufu ya wenye dhambi. Wenye dhambi watafufuliwa kwa haya na kwa hukumu ya milele, lakini wenye haki watafufuliwa kwa utukufu. Tuseme sote kwa utukufu. Katika Waroma 8:18 mtume alisema, sihesabu mateso ya sasa kuwa kitu sababu ya utukufu unaoningojea. Ninadharau mateso ya sasa, ninayahesabu kuwa si kitu. Kwa sababu ya nini? Kuna utukufu Mungu ameniwekea. Mungu anatuwekea utukufu. Dieu nous réserve la gloire, la gloire éternelle. Ule utukufu wa milele ni tumaini ya watakatifu, ni tumaini ya kanisa, ni tumaini ya waamini ya kwamba kuna utukufu ambao unatungojea. Sasa fikiria maisha ya bila tumaini ni maisha ya namna gani? Unasalimia mtu habari gani? Anashibia okolitia, anashibia ni hivi hivi, au anashibia au rythme. Au rythme de quoi? Unasalimia mtu anasema usiniambie hata bonjour, kwa sababu mambo yote yanaharibika. Iko watu wanaishi désespoir, wanaishi bila tumaini. Paulo alisema zamani tulikuwa bila Mungu, tena tulikuwa bila tumaini. Ni Yesu ndiye analeta tumaini kwa wasiokuwa na tumaini. Nataka kuomba pamoja na mtu ambaye anasema, lakini maisha yangu ni maisha ya namna gani? Ni maisha ya dhambi, huenda ni maisha yasiyo na tumaini, ni maisha ya mashaka, ni maisha ya ole, ya kusema malheur à moi, nous sommes les misérables, les malheureux. Maisha yako kila mara ni ya manunguniko, ce ne sont que des jérémiades, De lamentation. Mungu anataka kubadilisha pahali kuna dhambi, anataka kuleta hakika ya wokovu. Pahali hakuna tumaini, Bwana anataka kuweka tumaini lenye utukufu. Pahali ambapo kuna hukumu ya dhambi, Bwana anataka kuweka kuhesabiwa haki. Pahali kuna uoga ya mauti, Bwana anataka kukupatia uzima wa milele na hakika ya uzima wa milele. Yote inawezekana. Walisema hawa wote wasujaa wa imani, wengi walio wamoja wakaokolewa kwa imani na wengine wakakufa katika imani. Na tuombe. Baba Mungu, tuko hapa, akina baba, akina mama, dhambi zimewafanya wawe bila hakika, wawe na mashaka, wawe na uoga. Sheria zilikuja zikaleta fimbo, zikaleta hukumu, zikaleta watu waone kwamba ni wabaya, lakini haikuwaokoa. Zabihu zikatolewa kila mwaka kwa ajili ya dhambi, lakini zabihu za dhambi hazikuokoa wenye dhambi. Baba Mungu, wenye huzuni, katika huzuni zao, dans leur détresse, ils ont crié à toi. Ils se sont confiés à toi dans leur détresse. Ndiyo, wakati wa shida tunaweza kukulilia na unaweza kutufariji katika mateso yetu. Bwana Mungu, ninaona ndugu na dada ambaye wakati anapofikiri juu ya kufa kwake anaona kwamba hayuko tayari kukutana na wewe, mhukumu wa haki. Anakuta kwamba dhambi iko mbele yake na inampeleka kwa hukumu, lakini leo unataka kumsamehe kwa damu yako, unataka kumsafisha, unataka supprimer, unataka delete uovu wake wote kwa njia ya damu yako. Umsaidie ndugu dada aliye hapa kusema ndiyo, niko hapa, nahitaji ondoleo la dhambi zangu, nahitaji kukutana na Mungu bila uoga, nahitaji tumaini lenye utukufu. Saidia ndugu dada ambaye aliingia hapa kusema niko hapa Yesu, uwe mwokozi wangu wa pekee. Unaweza kuinua mkono wako juu na kusema niko hapa Yesu, nisaidie. Unainua tu mkono wako juu na kusema Yesu, uniondolee uovu wangu wote, nami nipate hakika ya uokovu wangu. Inua mkono wako juu, tuombe pamoja nawe. Asante. Nani mwingine? Asante, Mungu akubariki. Shusha mkono wako. Fanya wokovu kuwa wako wa pekee. Hapana tu kusema wokovu wetu. Nani anataka kufanya wokovu kuwa wake wa pekee? Inua mkono wako juu. Ndiyo, shusha mkono wako. Asante, Mungu akubariki. Na wewe Mungu akubariki. Nani mwingine? Iko siri ya utukufu na huko nyuma, Mungu akubariki. C'est le chemin de la gloire, le chemin de la vie, le chemin du salut. Nani anataka kuingia njia hii na kusema hii njia yenyewe imepasuliwa mbele zangu na mimi ninakubali kuingia ndani yake? Inua mkono wako juu ili tuombe Mungu pamoja nawe, kwa sababu Mungu akipasua njia, usipopita njia hiyo kwa muda mwingine mlango utafungwa. Mlango utafungwa. Iko mlango ulifungwa, ilikuwa watu walitafuta sasa kuingia, wakawaambia trop tard. Nani hataki kukuja retard? Anasema leo ndio siku yangu ya wokovu na mlango uko wazi na mimi naingia. Inua mkono wako juu na kusema sitaki kukuja retard. Mungu akubariki. Nani mwingine? Anasema ndio, na mimi nakuja. Ilikuwa wakati safina ilifungwa, watu wakatafuta kuingia, c'était déjà trop tard. Pamoja na wote walioinua mikono yao juu, naenda kuomba Mungu pamoja nanyi Muinueni mikono yenu juu tupate kuomba. Ndio, tu lèves juste ta main. Inua mkono wako tuombe Mungu pamoja nawe. Uliinua mkono wako mbele, sasa unauinua tupate kuomba pamoja nawe. Mkono wako ukiwa juu, dada, ndugu, mama, baba, tutaomba pamoja nawe. Ndio, na tuombe. Baba, asante. Mateso yanapotufikia unaisema umefanya mateso na huzuni za leo kukuwa sababu ya kusikia habari za wokovu wetu na habari za tumaini lenye utukufu. Asante Mungu kwa hao wapendwa ambao wamefanya uamuzi mzuri, wamefanya uamuzi ya kuona Yesu na wokovu wake na haki yake, wanaiona kwa imani, wanapokea kwa imani hakika na tumaini. Bwana, leta consolation kwa njia hii katika tabu na mateso yetu. Tunakuona wewe Yesu, tunahesabu mateso yako Yesu na mauti yako Yesu kukuwa neema, kukuwa wokovu wetu na salama yetu. Nakushukuru ni katika jina la Bwana Mwokozi wetu Yesu Kristo. Amen.